Naam, karibu tena mtazamaji. Viongozi wa kaunti ya Samburu wameirai serikali kutoa fedha zote kwa wanakandarasi ili kuwawezesha kukamilisha miradi mbalimbali wanayotekeleza kama vile miradi ya ujenzi wa barabara ambayo wananchi wamekuwa wakikosoa kuwa inajikokota. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Ni ujenzi wa barabara kuu ya Losuk Maralal, hasa utundikaji lami, ujenzi ambao umeipa sura mpya mji mdogo wa Losuk licha ya wakazi kuteta kwamba ujenzi wa barabara hii unajikokota.
So tunashukuru kwa mradi wa barabara kwa kuja, lakini tunaona inajikokota mwendo wa kobe, ambayo inasema this is the right time and I hope itawafikia wenye wamepewa hii contract.
Kabla hii barabara haijaanza tulikuwa tunataabika kweli kweli, lakini sasa hii at least tumepata kipato, tunaendelea na kazi. Tuko wengi sana wenye tunafanya kwa hii barabara, na sio barabara inaenda polepole, ni vile mvua inatusumbua sumbua, na barabara bado watu wanaendelea tu.
Kiona ile hiyo kilomita 2.5 yenye imefanyika mpaka sasa hii, the quality of work that has been done here is of high standard. So I just want to give credit to the contractor who is doing this road. Na pia I just want again to give credit to the KeRRA engineers because I think two times they had visited this road. Nimekuwa hapa na wameniita na nimeona supervision yao iko hali ya juu sana.
Mwanakandarasi anaendesha ujenzi wa lami hii akifanikiwa kutundika lami kilomita 2.5. Vijana wa eneo hili wamekiri kufaidi kwa pakubwa kwa kuwa wameweza kupata ajira.
Mimi ni mkahazi wa huku, ninashukuru serikali na KeRRA kwa kutujengea hii barabara nzuri ambayo hata imebadilisha sura ya tauni yetu na ninafurahi sana. Pia imepatia vijana wengi ajira, kama sisi vijana tumesaidika.
Kwa kusema kweli, kampuni imefanya mzuri, ameandika vijana wengi kazi na naona naendelea mzuri kwa kutengeneza lami. Kwa hakika vijana wengi wamefaidika sana kwa ajili ya hii kazi ya hii.
Barabara iko na process na ina utaratibu wake, na hakuna haja ya kuharakisha kitu kesho uje uharibu kitu mbaya ama upatie community kitu mbaya. Heri tuchelewe na tuopeane kazi mzuri. Na upande wangu mwingine pia kuna hali ya mvua hapa, si kama Nairobi, kuna wakati wote, hata leo imenyesha sana. Baada ya mvua tuko tayari kufanya kazi na tunataka kufungua mbele, na muona kazi yetu ni mzuri, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachapa kazi.
Wakazi wa maeneo haya hasa wafugaji na wakulima wanapoteta kutokana na hali ambayo kwao wanaona ni kujikokota kwa ujenzi wa lami hiyo. Viongozi maeneo hayo wametoa wito kwa serikali ya kitaifa kuhakikisha inatoa fedha zote kwa wanakandarasi ili wakaweze kukamilisha ujenzi wa lami hiyo wa takriban kilomita 19.
Mi naomba tu serikali kama ni pesa wanachelewesha kurelease kwa contractor, tunaomba sana wa release hiyo pesa kwa contractor because tumeenda kama viongozi wa Samburu County tukiwa na MP wetu wa Samburu West, tukiwa na senator na women rep na viongozi wengine. Tulienda kwa Vice President mara mbili.
Kwa wingi, kukamilika kwa ujenzi wa barabara hiyo utundikaji lami itaweza kurahisisha uchukuzi wa wenyeji, hasa usafirishaji wa mazao kutoka shambani, sawa na kuvisaidia vikosi vya usalama kuweza kuwakabili majahili ambao wamekuwa wakiwatatiza wakazi wa maeneo haya na kaunti jirani. Boniface Barasa, Runinga Citizen, mji mdogo wa Losuk, gatuzi la Samburu.
Naam, shukrani.